Gilly Bonny Online TV.
Wakati aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole SABAYA na wenzake wakiendelea kushikiliwa katika mahabusu ya Kisongo mkoani Arusha kusubiria hatma ya kesi yao kwenye mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, yako mengi yanayoendelea kujiri. Sasa ni Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora imeeleza namna ilivyofichua sakata la aliyekuwa mkuu huyo wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole SABAYA, huku wananchi kadhaa wakijitokeza kueleza malalamiko yao dhidi yake kwa TAKUKURU. Wakati hayo yakijiri, TAKUKURU imewasilisha majalada ya baadhi ya vigogo wa mamlaka ya bandari nchini TPA katika ofisi za taifa ya mashtaka DPP kwa ajili ya hatua zaidi. Swala la Ole SABAYA limeibuka mkoani Tabora wakati wa mafunzo yaliyotolewa na tume hiyo kwa madiwani wa manispaa hiyo, ambapo mkurugenzi msaidizi wa utawala bora katika tume hiyo Mbwana Musa Mbwana aliposema walifanya kazi malalamiko ya wananchi na kufanyia uchunguzi. SABAYA mwenye umri wa miaka 34 na wenzake watano wanakabiliwa na mashtaka 6 yakiwemo mawili ya ujambazi wa kutumia silaha, na kesi yao ilitajwa Julai 2 ilipoahirishwa tena hadi Julai 16 mwaka huu. Ilipotajwa mara ya mwisho, wakili wa serikali Tarisila Gervas aliomba kupangiwa siku nyingine ili mashahidi waanze kutoa ushahidi wao, na hakimu mkazi mkuu Salome Mshasha alikubali maombi hayo na kuahirisha kesi hiyo hadi Julai 16. Katika mkutano huo, Mbwana alisema juhudi za tume hiyo ziliwezesha kiongozi mmoja mkoani Kilimanjaro kukamatwa baada ya kutokea malalamiko ya wananchi kuhusu mwenendo wake. Hata hivyo hakutaja jina la kiongozi huyo katika mkutano huo wa madiwani, lakini alipoombwa ufafanuzi na aliamua kufunguka na kusema ni kweli kiongozi huyo ni Ole SABAYA. Baada ya kuona kwenye mitandao ya kijamii tulifanya uchunguzi na mapendekezo tuliyapeleka kwenye mamlaka yetu ya uteuzi. Awali Mbwana aliwaeleza madiwani kuwa tume haifanyi kazi kama asasi za kiraia, aliposema zinapenda kutangaza mambo wanayofanya katika kutekeleza majukumu yao. Sisi tunafanya mambo mengi, lakini mengine hatuyatangazi kama asasi zisizo za kiserikali. Tunapenda mambo yake ambazo zinapenda mambo yake yajulikane. Amebainisha kuwa wanatekeleza majukumu yao huku pia wakifuatilia vyombo vya habari na kufanya kazi taarifa za vyombo hivyo zinazohusiana na uvunjifu wa haki za binadamu na utawala bora. Kwa upande mwingine, TAKUKURU imesema inaendelea na uchunguzi wa malalamiko ya baadhi ya wananchi waliojitokeza kulalamika dhidi ya Ole SABAYA ambaye yuko mahabusu kwa tuhuma mbalimbali ikiwamo ya unyang'anyi kwa kutumia silaha. Akizungumza, mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Salumu Hamduni amesema wanaendelea na uchunguzi wa tuhuma za wananchi kadhaa waliojitokeza na kueleza tuhuma zao kwa SABAYA ikiwa ni mwendelezo katika kesi zinazomkabili. Miongoni mwa wananchi waliojitokeza ni mfanyabiashara maarufu mjini Moshi Elioti Limo ambaye alidai kuwa shilingi milioni 25 za kwake zilichukuliwa na SABAYA isivyo halali. Kuna chunguzi zinaendelea kwa kuwa kuna wananchi wamejitokeza kulalamika, tumepokea malalamiko yao na tunafanyia kazi, amesema Hamduni ambaye alianza kushughulikia swala hilo muda mfupi baada ya kuteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan Mei 15. Katika hatua nyingine, mkurugenzi huyo wa TAKUKURU amesema taasisi yake imekamilisha uchunguzi wa baadhi ya vigogo wa mamlaka ya bandari Tanzania TPA na kwamba baadhi ya majalada yameshafikishwa katika ofisi ya taifa ya mashtaka. Tuhuma za ubadhirifu katika mamlaka za bandari zilianza Disemba 2020 baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuunda kamati ya uchunguzi na baadaye baadhi ya watendaji wa TPA kusimamishwa kazi kutokana na tuhuma walizohusika nazo katika ubadhirifu huo. Hata hivyo, Machi 28 wakati akipokea ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG na TAKUKURU, Rais Samia alisema ripoti ya CAG inaonyesha ubadhirifu mkubwa, lakini waliochukuliwa hatua ni watendaji wa chini pekee. Baadaye Rais Samia alimsimamisha kazi mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari Mhandisi Deusdedit Kakoko ili kupisha uchunguzi wa tuhuma za ubadhirifu wa fedha kiasi cha takriban bilioni 3.6 ambazo zilitumiwa na mamlaka hiyo.
Akizungumzia uchunguzi huo, Hamduni amesema wanaendelea na uchunguzi huku baadhi ya maeneo ya uchunguzi yakikamilika na majalada kupelekwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Bado tuko katika hatua za uchunguzi. Ukiona yale majalada machache ambayo tayari tumeshawasilisha Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, na kuna majalada mengine sio vizuri sana kuongelea kwa sababu kuna watu walishafikishwa mahakamani kwa upande wa Kigoma na Mwanza, anasema Hamduni. Uchunguzi huo unawahusu waliokuwa watendaji wa TPA katika bandari zake za Kigoma, Mwanza na makao makuu Dar es Salaam. Tayari Kakoko aliondolewa TPA kabla ya kukamatwa Machi 30 na kuhojiwa na TAKUKURU dhidi ya tuhuma zinazomkabili. Taarifa ya CAG ya ukaguzi maalum katika Benki Kuu ya Tanzania BOT kwa miezi mitatu kuanzia Januari hadi Machi ilibainisha kwamba baadhi ya malipo yaliyokuwa yanatoka hazina kwenda taasisi mbalimbali za serikali yalibainika kuwa na upungufu. Upungufu uliobainishwa katika taarifa hiyo uliwasilishwa kwa Rais Samia Julai mosi ni pamoja na baadhi ya taasisi kama vile wakala wa biashara wakala wa barabarani TANROADS na TPA kufanya malipo mara mbili kwa kazi moja au kuchelewa kutumia fedha zilizoainishwa kwa ajili ya malipo ya kazi husika. Vile vile yaliyojitokeza mapungufu mengine ambapo baadhi ya makandarasi waliotoa huduma kucheleweshewa malipo yao, hali inayosababisha madeni ya wakandarasi kuwa makubwa kutokana na riba ambayo ni mzigo kwa serikali, ilieleza sehemu ya taarifa ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu. Mbali na upungufu huo, taarifa ya Ikulu ilieleza kuwa kulikuwa na upungufu mwingine wa kuwapo kwa miradi ambayo haikupangwa, hivyo kusababisha malipo kufanyika nje ya bajeti ya serikali. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment. Kulike na kisha
Kesi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, Lengai Ole SABAYA na wenzake watano wanaokabiliwa na mashtaka sita yakiwemo mawili ya ujambazi wa kutumia silaha imeahirishwa hadi Julai 16 mwaka 2021. Juni 18, 2021 katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, SABAYA na wenzake wawili walisomewa mashtaka mawili, na leo Ijumaa Juni 2, 2021 ndio ilikuwa siku ya mashahidi kuanza kutoa ushahidi wao, lakini ikaelezwa kuwa hawakuwepo. Siku hiyo ilielezwa kuwa Februari 9, 2021 katika mtaa wa Bondeni, SABAYA akiwa na watuhumiwa wenzake wawili walitenda kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha baada ya kuvamia duka la Saidi Saadi na kuwaweka chini ya ulinzi. Ilielezwa kuwa SABAYA na walinzi wake Sylvester Nyigu maarufu kama Kicheche na Daniel Mbura walitenda kosa hilo baada ya kumfunga pingu na kumpiga Bakari Msange ambaye ni diwani wa CCM kata Sombetini na kumuibia shilingi 390,000. Katika tukio hilo wakitumia silaha, SABAYA na walinzi hao pia wanatuhumiwa kumpiga mateke na kumtishia na silaha na kumpora simu ya shilingi 35,000 Ramadhani Ayubu. Watuhumiwa hao ambao walikana mashtaka yanayowakabili wanatetewa na wakili Moses Mahuna. Leo katika mahakama hiyo ilidaiwa mashtaka mengine manne yanayowakabili upelelezi wake bado haujakamilika. Wakili wa serikali Tarsila Garfas aliomba kupangwa siku nyingine ili mashahidi hao waanze kutoa ushahidi wao, na hakimu mkazi mkuu Salome Mshana alikubali maombi hayo na kuahirisha kesi hiyo. Kutoka mahakamani hapa, mimi ni Gadiel Kitomari.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.